Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia moja ya taarifa kubwa ambayo inatikisa katika masuala ya michezo ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji ndani ya klabu ya soka ya Azam inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunaenda kumwongelea mshambuliaji machachari kutokea Zimbabwe anayefahamika kwa jina la Prince Dube. Ifahamike kwa sasa Prince Dube ndiye top scorer katika msimamo wa Vodacom Premier League, yaani ndiye mfungaji bora kwa sasa katika kinyang'anyiro kile cha kumchagua mfungaji bora, akiwa ana mabao 12 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ameweza kuwaacha wachezaji wengi wanaoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara japokuwa alikuwa amejeruhi. Sasa turudi katika story ambayo imetuweka mezani siku ya leo, ni kuhusiana na mchezaji huyo kuondoka ndani ya kikosi cha Azam. Ifahamike ana mkataba na kikosi cha Azam kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha akiwa na umri mdogo tu wa miaka 24. Amezaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 1997. Ifahamike Prince Dube anahusishwa vikali kujiunga na moja ya timu kubwa inayotokea Kariakoo. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club. Fahamu siku ya leo tumeweza kumshuhudia Afisa habari wa klabu ya soka ya Azam Zakazi Zakazi ameweza kuongea maneno makubwa kuhusiana na ishu ya mchezaji huyu kujiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Fahamu kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam, basi kuna moja ya mashabiki huyu anaitwa Joshua 79,060 ameweza kuongea ishu ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ameweza kusema hivi: "Naona safari hii mmeona aibu kuwapa Simba wachezaji baada ya kusemwa sana, maana nyie amchelewi kumpa Dube." Ifahamike biashara kati ya Simba na Azam inakuwaga ni fresh sana. Tumshuhudia Shomari Salum Kapombe ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakicheza Azam kisha akajiunga na Simba Sports Club. Ukiachana na Kapombe, kuna wachezaji wengine wengi kama team captain wa sasa wa kikosi cha Simba Sports Club John Raphael Bocco, bila kumsahau golikipa machachari Aishi Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao walishia kuchezea Azam Football Club. Lakini tuachane na issue hiyo basi, turudi kwa kile ambacho Zaka Zakazi ameweza kumjibu Joshua 79,060. Kwa upande wake ameweza kuuliza hivi: Gadieli, Morrison, Kakolanya, Haruna Niyonzima, hao wote walitoka Azam? Anaulizia pa Zaka Zakazi. Halafu mnasingizia kwenda FIFA, kumbe wenyewe moyoni mnafurahi, na msimu ujao Mukoko na Kisinda wanaenda huko huko. Wewe unaona ya wenzako tu, uto ni uto tu. Hayo ni maneno mazito na majibu mazito ya Zaka Zakazi. Ameweza kumjibu Joshua 79,060 kuhusiana na issue ya kuuliza kwamba wanamuuza Prince Dube ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huenda yote haya yakatokea kwa sababu biashara kama tulivyokuambia kati ya Simba na Azam waga inakwenda fresh sana, na kwa matakwa ya Prince Dube mwenyewe alishia kufunguka na kusema kwamba yeye na Simba hawajaongea chochote, lakini kwa upande mwingine taarifa hizo anazisikia sikia tu, iwapo kwa sababu yeye ni mchezaji wa Azam. Azam akiamua kumuuza basi atakwenda Azam na hatong'ang'ania kubaki, ataenda Simba na hatakubakia ndani ya kikosi cha Azam kwa sababu waajiri wake ndiye anayewasikiliza yeye. Lakini ukiangalia mchezaji huyu alianza kucheza soka tarehe 1 mwezi Januari 2016 katika klabu ya Highlanders Football Club ya nchini Zimbabwe, kisha akajiunga na SuperSport United tarehe 25 Julai 2017 ya South Africa, na baada ya hapo akaenda kuchezea Black Leopard tarehe 12 Januari 2018 ya South Africa pia, na SuperSport United akarudi tena Julai Juni 30 2018 kabla ya kujiunga na Azam mwaka huu hapa 2020 2021 alikuwa katika klabu ya Highlanders Football Club ya Zimbabwe. Kwa hiyo huenda lolote lile likatokea, huenda tukamshuhudia Prince Dube akivaa uzi mwekundu na mweupe, kwa maana kwamba atakuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Na ukiangalia Simba, safu ya Simba kwa sasa inaongozwa na wachezaji wazee. Tukienda kumwongelea John Bocco, umri umekwenda, ana miaka zaidi ya 30. Tukimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wao umekwenda. Kwa hiyo safu hiyo inahitaji ipate damu ambayo inachemka, na huyu si mwingine jicho la Simba limemuona Prince Dube. Zaka Zakazi amethibitisha kwamba huenda lolote likatokea katika dirisha kubwa la usajili. Dondosha maoni yako kwa upande wako alichokiingia Zaka Zakazi. Wewe kama shabiki wa Yanga unamjibu vipi Zaka Zakazi? Na kama ni mshabiki wa Simba wape neno mashabiki wa Yanga ambao wameweza kukomenti ujumbe huo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.